Lakini niseme tu ndugu zangu wana Liwale, siasa inahusu uchumi. Vyama vyote vya siasa vinapaswa vitengeneze siasa inayohusu uchumi, inayogusa maisha ya watu kutoka kwenye uduni kwenda kwenye ubora. Na ndio maana Mwalimu Nyerere alisema unyonge wetu umetufanya tuwe watumwa. Anasema tuondoe ujinga, umaskini na maradhi, na hivi ndivyo vimekuwa vikifanywa na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kukaa chama kile kwa zaidi ya miaka 20, nimekuwa kiongozi mwandamizi kwenye kamati kuu na mambo kadha wa kadha. Nikagundua baadaye kwamba pamoja na vyama vya siasa tuna nchi ya kuijenga ambayo ni Tanzania. Na miaka yote nikagundua nalikuwa kipofu kama yule Sauli wa kwenye Biblia, na sasa naona, nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, vyama vingine vyote ambavyo watangulizi wangu wamesema vipo kwa ajili ya kupinga na sio vipo kwa ajili ya kujali maslahi ya Mtanzania. Ukiziangalia hoja zao nyingi ni zile za kisiasa zinazowapa urahisi, wanataka zile hoja zinazowapa urahisi wao kuingia madarakani, sio hoja za kumkwamua mwananchi na tatizo la bei ya korosho, sio hoja za kumkwamua mwananchi kutokana na tatizo la bei ya ufuta, na wala sio hoja za kumkwamua mwananchi kutokana na tatizo la kukosa huduma bora mahospitali au madarasa na vifaa tiba kwa ajili ya kumkomboa mwananchi. Kwa hiyo tulikokuwa, chochote kikifanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kupinga tu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi nasema tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere tuondoe tatizo la umeme, sisi kule tunapinga, alafu kukiwa na giza tunalalamika. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikisema tunanunua ndege, shirika la ndege limekufa, tunapinga, alafu ndege zikiletwa tunapanda na kombati zetu kwenye ndege hizo hizo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikisema tutengeneze reli ya kasi, tunapinga, lakini tukikaa kule tunacheka cheka tena tukipanda mle. Ndugu zangu, hawa ni watu pinga pinga, pinga pinga sio sera. Hawa wanajulikana kwa kile wanachopinga, sio kile wanachokisimamia. Chama cha Mapinduzi kinajulikana kwa kile kinachosimamia, na ndio maana miaka 3 iliyopita Dr. Samia Suluhu alivyokuja kwenye mkoa wenu wa Lindi, mlimtolea tatizo la korosho na ufuta, kwa sababu yeye ni chief comforter. Aliagiza mara moja hayo mambo yafanyiwe, yapate suluhisho haraka iwezekanavyo.